Mara baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu kupita, leo hii Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma imetolea ufafanuzi juu ya shitaka lililokuwa linamkabili mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Luhaga Mpina. Hatimaye wamepata ushindi na kutakiwa kurudisha fomu ili kuendelea na taratibu nyingine za kiuchaguzi.
Jitokeza. Sasa wananchi hao wote katika mikoa yote 24 ambao leo hii wamesainishwa na walijitolea kumdhamini Luhaga Joelson Mpina pamoja na mgombea wake mwenza, hizo fomu zinakataliwa na tume, zipelekwe wapi? Tukajaza fomu hizo kwa usahihi, na baada ya kukamilisha kuzijaza hizo fomu tukaobserve tarehe ya tume iliyotuambia kwamba turejeshe fomu hizo, na kabla ya kufanya hivyo tulilazimika kula kiapo mahakamani, ambako jaji wa mahakama kuu alituapisha, nadhani ilikuwa kanda ya Dar es Salaam. Tukaapishwa, tukala kiapo. Baada ya kumaliza kiapo, kilichotakiwa ilikuwa ni kulipia fomu hizo milioni 1. Tukalipia milioni 1 kama tume inavyotaka, na baadaye ukaguzi wa kujiridhisha fomu kama ziko sawasawa zikakaguliwa tarehe 26 na kujiridhisha kwamba fomu ziko sawasawa na kwamba kesho saa 7 turejeshe fomu hizo. Sasa usiku wa manane ndio hizo barua zikaanza kuletwa, ambazo tulishangaa sana na kuona kwamba ninachoweza kusema mimi kwamba sijazungumza toka yale yaliyoanzishwa ya msajili wa vyama. Sijaongea toka hata wale watu wa tume walivyoweza kuchukua uamuzi huo waliouchukua. Ninachotaka kuzungumza toka mchakato huo wa msajili uanze, pamoja na msajili kuwasiliana na chama changu, lakini hakuna mawasiliano yoyote msajili aliyoweza kuwasiliana na mimi in person kama mhusika wa jambo. Mpina huyu sio wa kwanza kugombea. Viongozi wengi mbalimbali wengine wapo waliotokea vyama vingine wakahama kwenda kugombea, lakini wapo pia ambao walihama CCM wakarudi vyama vya upinzani kwenda kugombea. Wapo. Utaratibu ni mzuri tu huwa ukifanyika. Sasa leo hii msajili anaandika mpaka kwenye barua zake, anasema Mpina alikuwa na siku 2, alikuwa na masaa, alikuwa sijui na saa 1, jambo ambalo ni upotoshaji mkubwa kwenye umma. Alishindwa nini kuniuliza mimi Mpina nina wanachama wa siku ngapi? Lakini la pili, anazungumza kwamba kanuni zinanikataa za chama cha ACT Wazalendo. Kabla sijafikia, baada ya mazungumzo haya na baadhi ya viongozi wa ACT Wazalendo kuona kwamba inafaa nigombee nafasi ya urais, tulijiridhisha na mimi ni personal kwa kutumia mawakili wangu zaidi ya 20 kuhakiki kama kwenye procedure tuko sawa sawa. Tume ya Uchaguzi kama nilivyosema kwamba ilituzuia kwenda kuwasilisha fomu zetu hizi zilizojazwa kwa usahihi na utaratibu wote wa chama. Nafurahi kwamba sasa mahakama imeagiza fomu hizi tutazipeleka, na sisi tutazipeleka immediately. Hata sasa hivi tu baada ya katibu wangu wa chama kukamilisha mawasiliano na tume, fomu hizi zitaenda leo tume, leo leo bila kuchelewa, na kuhakikisha kwamba kazi hii imekamilika. Na ninalotaka kusema kwamba taasisi zetu hizi za umma zisitumike kisiasa.
Tunawashukuru sana vyombo vya habari kwa ufuatiliaji wenu toka shauri hili limeanza, na ni imani yangu kwamba Tume Huru ya Uchaguzi kama ilivyopewa maelekezo na Mahakama Kuu itatufanyia utaratibu haraka kuweza kurejesha fomu ili na sisi tuweze kuendelea na mchakato na kuanza kampeni zetu kuhakikisha kwamba tunaupata urais wa Tanzania kwa mwaka huu wa 2025.
Neno haki likaonekana kutawala zaidi eneo hilo kwa kugongewa msumari kwa kile kilichofanywa na mahakama hiyo.
Sisi tunapewa amri, kazi inaanza kwenda kuzisaka kura tuweze kushika Ikulu.
Lakini pili, tunathibitisha kwamba chama cha ACT Wazalendo sio chama kinachofanya kazi kwa mizaha, ni chama kinachofuata kanuni zake, miongozo yake, na ilifanya kila liwezalo kwa kufuata utaratibu kuhakikisha kwamba kinapata mgombea bora wa urais, mgombea ambaye anasubiriwa na wananchi wa Tanzania.
Mwenyekiti wa machifu wa kanda ya Usukumani. Nimekuja kusikiliza hii kwa sababu machifu sisi kazi yetu ni haki, kutenda haki. Naishukuru sana mahakama Kutenda haki na kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu nina uzoefu wa mahakama za nchi yetu. Kwa mara ya kwanza imeanza kutenda haki. Nimesikiliza vizuri sana. Haki, ndugu zangu, hatutaweza kulinda amani yetu bila haki.
Hata hivyo, upande wa chama hicho walitoa ombi endapo watashinda kesi hiyo kulipwa fidia ya shilingi milioni 100, lakini upande wa mahakama umeonekana kutupilia mbali suala hilo kwa kuwataka kila upande kujisimamia wenyewe katika gharama za kesi hiyo. Peter Obogo wa Asheri Media.